Msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu iitwayo Kosa Langu. Na kama unakumbuka sehemu ya 3 ilipoishia ilikuwa kama hivi. Naambia shoga yangu uko poa? Ndiyo, tena nina habari njema leo. Nilienda kutafuta kazi nikapata ya kuuza chakula. Alivyosema hivyo tu, Babla akabadilika na kukasirika sana. Na sasa tuendelee na sehemu yetu ya 4. Inaanza kama hivi. Sabrina alishangaa kwa nini Babla amekasirika, ikabidi amuulize. Mbona umekasirika? Umenikera, yani na uzuri wote huo unakuwa mama ntilie, kwa nini usifanye biashara kama yangu? Alisema Babla. Biashara gani kwani unayofanya wewe, ya kuuza urembo au? Sabrina alijifanya hajui akamuuliza. Sikia nikwambie, mimi kazi yangu ni ukahaba. Najiuza mwili wangu, mwanaume akitaka kulala na mimi ananipa shilingi 20,000. Wewe huoni hapo napata pesa nyingi? Alisema Babla. Makubwa, kwa unatoa mwili wako kisa shilingi 20,000 yani? Mimi siwezi, acha nikauze chakula, hiyo 2,000 inanitosha sana tu, alisema Sabrina na kumfanya Babla azidi kukasirika. Sabrina, acha ushamba wewe, jinsi ulivyo mzuri mwanaume atakupa hadi 50,000. Kubali mimi nikuunganishie kwa watu wenye pesa. Sikiliza Babla, mimi hadi sasa simjui mwanaume, sijawahi na sitowahi. Mume wangu ndio atajua mwili wangu pekee. Lo, maajabu. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni bikra eh? Ndiyo ninayo, sijawahi fanya na mwanaume. Shoga yangu hilo dili, ukimpata mwanaume atakujengea hata nyumba. Ngoja niongee na wateja wangu kesho tupange. Alizidi kuongea Babla huku akiwa na furaha sana. Babla, ujinga huo unasikia spendi? Sabrina alipandwa na hasira akaongea kwa sauti huku akitetemeka, lakini Babla hakujali. Mwisho walilala. Alfajiri na mapema Sabrina aliwahi kuamka na kujiandaa, kisha akaondoka kuelekea kwenye mgahawa ambapo alifika akamkuta Mama Husna akijiandaa kukanda unga ili wapike chapati. Shikamoo dada, alisalimia Sabrina. Marahaba mdogo wangu, umewahi hadi la jamani, alisema huku akifurahi huyo mwanamke. Baada ya salamu, Sabrina alichukua unga na kukanda. Baada ya hapo, aliwasha jiko na kuanza kuchoma chapati. Mama Husna na yeye alikuwa akipika chai na kuandaa vitu vingine kwa sababu kulishaanza kukucha. Wateja walianza kuja kunywa chai huku akimshangaa Sabrina alivyokuwa mzuri. Da, Mama Husna, chapati za leo tamu. Uwe jamani, alisema mteja mmoja. Ikawa kila anayekula lazima asifie. Zilikuwa laini tamu sana, hata waliokuwa wanakula mbili waliongeza na kula tano. Hadi saa 3 asubuhi chapati zimeisha na wateja bado walikuwa wakija kumuulizia Mama Husna. Hakuamini. Ha, mdogo wangu we noma. Yaani unajua kupika chapati nzuri, siamini zimeisha mapema. Mwenzio zinabakigi hadi jioni, siku nyingine napika kilo 1 na zinabaki. Leo kilo 3 kama bahati nimejaribu na zimeisha, siamini, alisema Mama Husna huku akiwa na furaha. Sabrina akabaki kutabasamu tu. Maandalizi ya mchana yakaanza. Walinunua mchele, unga na mboga nyingine. Sabrina alimwomba Mama Husna apike yeye vyote. Alikubaliwa akapika, huku huyo mwanamke akishangaa jinsi vyakula vilivyokuwa vikinukia. Alijikuta akijawa na furaha muda wote. Mdogo wangu kipenzi, hebu kunywa soda kwanza. Alitoa soda na kumpa Sabrina, akanywa. Baada ya muda mfupi wateja walijazana hapo huku akijiramba mikono. Yelewi, aise, Mama Husna, leo chakula ni noma, huyu dada mrembo ni mpishi balaa. Hebu ongeza sahani nyingine hapa. Ilikuwa furaha tu kwa Mama Husna. Hakujuta kumwajiri Sabrina. Ndani ya lisali moja chakula kiliisha. Alipata faida nyingi, akalukaluka kwa furaha akiwa anamkumbatia Sabrina. Dada jamani, usishukuru sana, kawaida mbona, Sabrina alimwambia. Mdogo wangu hujui, yani kila siku mimi chakula kinadoda, napata hasara sana, ila leo naona miujiza. Asante sana Sabrina. Baada ya 2,000 shika hii hapa 5,000. Sabrina hakuamini, alifurahi sana. Siku hiyo akamaliza kazi akarudi nyumbani anapokaa na mwenzie. Hakumkuta Babla wala hakujali. Alipumzika na kungoja kukucha awai kazini kwake. Maisha kidogo yakawa ya amani kwa Sabrina. Ndani ya wiki moja alikuwa na shilingi 50,000 mshahara wake, na nyingine akipewa kama asante na wateja. Pesa zake alizihifadhi, hakutaka kuweka ndani, Babla angeweza kumuibia. Akawa anatembea nazo tu. Wateja wa pale wakaanza kumsumbua kimapenzi, lakini aliwakatalia wote, hakuna aliyemkubali. Alikuwa bize na kazi tu, huku akimfundisha upishi Mama Husna. Wakawa wanasaidiana kupika chakula kitamu hadi mwezi mmoja. Mwezi mmoja ulipoisha, walikuwa maarufu kwa kujulikana upishi mzuri. Sabrina, simu hii hapa nimekununulia kama asante yangu kwako. Jamani dada, nashukuru sana, bora niwe na hifadhi pesa zangu kwenye Tigo Pesa, alisema kwa furaha. Siku zikazidi kusonga huku akiwa na zaidi ya 200,000 anazoweka kwenye simu tu. Babla akaanza kumtafutia wanaume. Sabrina akirudi kazini anamkuta na mwanaume wamekaa ndani. Mgeni wako huyo, malizana naye sawa? Sabrina alishangaa, mwanaume hamjui, iweje awe mgeni wake? Ikabidi amuulize. Usijali mwaya, nenda na kugonga kimoja tu hapo unapewa shilingi 20,000, alisema Babla, lakini Sabrina hakumuelewa.
Ananigonga na nyundo au nini? Sijakuelewa yani. Aliuliza muda huo wapo nje wanaongea, huyo mwanaume yupo ndani anamngoja Sabrina. Yani kafanya naye mapenzi. Unasemaje? Wewe mjinga nini? Kafanya naye wewe mwenye shida ya pesa, mimi ninazo tena, koma kuniambia upuuzi, alisema kwa hasira Sabrina. He, basi jamani hakufanyi. Kamnyonya akojoe tu atakupa 10,000, alizidi kusema Babla. Wewe ni chizi au? Yaani kamnyonye dudu lake chafu alafu anikojolee. Mimi choo, mwambie kama amebanwa na mkojo aende chooni huko, sio mdomoni kwangu. Sabrina alikasirika akaongea mengi huku akihisi kichefuchefu kuambiwa akanyonye. Aliona kinyaa na uchafu. Kibaya zaidi hakuwahi kufanya mapenzi, alikuwa hajui lolote. Sabrina jamani, acha ushamba, ndo maana nataka ujaribu kufanya uone itakuwaje, alisema kwa kubembeleza Babla. Lakini Sabrina hakumuelewa, alitoka akiwa kachukia na kuondoka kabisa eneo hilo. Halo dada, una namba ya dalali unipe nimpigie? Nataka chumba cha kupanga. Jamani, kuna nini tena Sabrina? Dada, majanga tuacha. Basi ngoja kesho tutaongea vizuri ukija, alisema Mama Husna. Ikambidi Sabrina arudi kulala ambapo alimkuta Babla akiongea na simu, akajibanza asikilize. Hey, halo Sibiki, unajua basi sawa, nitakuja naye guest usijali. Alimaliza kuongea akamwona Sabrina anaingia huku kavimba, lakini hakumsemesha kitu. Alinyamaza na kupanda kwenye godoro kulala. Babla alivyoona mwenzie kakasirika, hakumsemesha akamwacha tu. Kulikucha, Sabrina akawahi kuamka na kubeba begi lake dogo lililokuwa na nguo. Babla, we Babla, amka. He, kuna nini tena jamani? Alisema na kuamka, akashtuka kumwona Sabrina kabeba begi lake. Jamani, wapi tena na begi? Kwanza nashukuru umenisaidia kukaa hapa kwako, ila mimi na wewe hatuendani. Maisha yako umezoea kahaba na mimi siwezi kujiuza, hivyo naona bora niondoke nikaanze maisha yangu sehemu nyingine. Nashukuru sana kwa msaada wako kunihifadhi hapa kwako, asante. Alimaliza kusema na kutoka, akamwacha Babla akiwa na mawazo. Aliahidiwa pesa nyingi akimpeleka Sabrina kwa mwanaume kesho, akajikuta amechukia sana. Sabrina alifika hadi kazini kwake. Mama Husna alipomwona akashtuka. He, mwenzangu vipi na mabegi? Je, nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi hii itwayo Kosa Langu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel, Big Time.